Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa jana nimekusogezea mashambulizi makubwa ambayo Ukraine wameyafanya katika mstari wa mbele wa vita na jeshi la Urusi kurudi nyuma. Lakini pia mwamba rais wa Urusi Vladimir Putin alizungumza na kudai ya kwamba hiki ambacho kinaendelea ni uchokozi ambao umevuka viwango, lakini kubwa ni kwamba ni jambo ambalo watu wengi hawakutegemea, na hii ni baada tu ya wanajeshi wa Ukraine kufanya mashambulizi ambayo yamepelekea kwa mara ya kwanza tangu vita kuanza 2022 tunaona Urusi ikirudisha nyuma vikosi vyake. Lakini pia juzi tumeshuhudia Ukraine wakipeleka ndege za kivita za F-16 kama msaada kwa ajili ya kupambana na Urusi, lakini Urusi lazima ihisi athari za vita, amesema Zelensky, huku Ukraine ikifanya mashambulizi. Siku tatu baada ya shambulio la kuvuka mpaka la Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Moscow lazima ihisi matokeo ya uvamizi wake Ukraine. Urusi ilileta vita katika ardhi yetu na inapaswa kuhisi kile ilichokifanya, Bwana Zelensky alisema katika hotuba yake ya Alhamisi jioni bila kuyazungumzia moja kwa moja mashambulizi ya Ukraine. Wa Ukraine wanajua jinsi ya kufikia malengo yao na hatukuchagua kufikia malengo yetu katika vita, aliongeza. Urusi inasema takriban wanajeshi 1,000 wa Ukraine wakisaidiwa na vifaru na magari ya kivita waliingia katika eneo lake Jumanne asubuhi katika kile kinachoonekana kuwa moja ya mashambulio makubwa zaidi katika ardhi ya Urusi tangu vita kuanza. Pia rais wa Urusi Vladimir Putin hapo awali alishutumu Ukraine kwa uchokozi kuwa huo ni uchokozi mkubwa. Maafisa wa Ukraine wamekuwa kimya kwa kiasi kikubwa kuhusu mashambulizi hayo. Ni vigumu kuelewa hali halisi katika uwanja wa vita na pia maelezo machache yametolewa kutoka kila upande, lakini kubwa, Zelensky anaamini ya kwamba hiki ambacho anakifanya Urusi ni lazima pia ipate maumivu ya kile ambacho wamekifanya huko Ukraine. Urusi ilipeleka vita katika ardhi ya Ukraine, lakini pia Zelensky anaamini ya kwamba Urusi inapaswa kuhisi kile ilichokifanya. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.